Ndugu zangu, kiukweli mmetisha. Niseme kwanza, katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi dadangu Pendo Sawa, mmefanya kazi kubwa sana, itifaki imezingatiwa. Lakini ndugu zangu, mimi ninaamini kabisa kwa shamra shamra hizi na mapokeo haya, imani yangu ni kwamba tunasubiri majina ya bandiko kwamba hawa viongozi wetu wote wa serikali ya mitaa iko 6, Yes, na wajumbe wao 30 wote wamerudi. Ni swala la muda tu. Imani yangu ni kwamba uchaguzi umeisha. Kipindi cha kampeni tunaenda zetu picnic tu kusubiri matokeo yatangazwe. Lakini ndugu zangu, naomba niwaombe kitu kimoja. Muda huu ndio muda wa sisi wana CCM kuwa wamoja, kuwa na mshikamano, kuneneana mema na kuwa nyuma ya wagombea wetu. Wasitokee watu nyuma yetu wakawa wanatupiga mishale. Sawa ndugu zangu? Sisi, mimi na katibu wangu na viongozi wote wa wilayani hatuwezi kulikubali hili. Tutashuka nao moja kwa moja na tunaamini watu hawa watakuwa ni wasaliti. Ndugu zangu wale wa upande wa pili, najua sasa hivi matumbo yao ni joto. Sisi tunawakaribisha. Sisi tuna ndugu zangu, muda ndio huu, uchaguzi ndio huu. Imani yangu sisi sasa hivi tunaenda kurelax, tusubiri matokeo.
Ndugu katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, katibu bingwa kabisa wa kata Ndembezi, dada yangu Pendo John Sawa, kwanza hongera sana wewe na viongozi wenzio kwa shamra shamra hizi. Uchaguzi wa serikali za mitaa tumemaliza leo. Ukitaka kujua kama tumepatia kuwaleta wagombea hawa, zitizame sura za wakazi wa kata Ndembezi. Hongereni sana. Na kwa wagombea hawa walio mbele yangu nikiwatizama hapa, anapigwa yoyote na tutamshinda yoyote atakayekaa mbele hapa. Asubuhi sisi tumemaliza kazi. Wagombea hawa mmewaletea wananchi wakazi wa kata ya Ndembezi na mitaa yake, mmewaletea watu sahihi. Na tulisema wakati tunajiandaa na uchaguzi kwamba CCM itapeleka wagombea ambao wananchi roho zao zinataka. Sasa salamu kwa jamaa zetu, tunawaambia tena mai zetu wasitukimbie. Na sasa hivi tuko tayari kuwajazia fomu wasibodange kama walivyobodanga 2019 ili twende nao kwenye uchaguzi. Kwa taarifa yao, sasa hivi tunakabia kwa juu, na ngoma hii Pendo Sawa imeshaisha. Tutafanya kampeni, sisi tutaenda outing tu, tutaimba nyimbo za CCM, tutarudi nyumbani tukiwa tumerelax. Kazi kwisha. Sasa wafikishieni salamu. Wapo watu ambao huwa hawaamini, wao wanasemaga aishi mpaka aishe. Sasa itaisha, wamekwisha wao. CCM oye! Ndembezi oye! Kwa hivyo ndugu katibu, tumekuja kuwaraki na kuwapa joto, lakini nyinyi mmetupa faraja. Salamu nazipeleka kwa katibu wa CCM wa wilaya kwamba Ndembezi kazi kwisha. Matukio kama haya ni nadra kuyapata na kuyaona wananchi kata nzima wanakusanyika kuwasindikiza wagombea wakachukue fomu. Ninyi tafsiri yake ni kwamba CCM hapa Ndembezi imepatia kama ilivyopatia sehemu zingine. Tunatarajia kuwa na viongozi waliotukuka, weledi na watakaofanya kazi za kuwatumikia wananchi. Hatutaki kule kurudi tulipotoka. Na sasa hivi tumewaletea cream ambayo Mwenyezi Mungu ametuongoza, tunamshukuru Mungu kwa neema hiyo. Ndugu zangu, nimeambatana na mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya, mwenyekiti mpya kabisa kutoka kwenye makaratasi yake, na kwa mara ya kwanza leo anakanyaga Ndembezi kama mwenyekiti wa wilaya. Ni mtoto wenu, mdogo wenu, Abdulaziz Saidi Sakala.
Amesema lazima aungane na watu wa Ndembezi kuwasindikiza majemedali wetu wanapoenda kuchukua fomu. Tuko naye hapa sasa, naomba nimwalike aweze kutoa salamu zake kwa ufupi, kisha baada ya hapo muendelee na zoezi na mturuhusu sisi tuelekee kwenye kata nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, hapa ni Ndembezi, hawa watu hao wamemaliza kazi, sisi haturudi. Salamu kwa nyinyi wana CCM, nimalizie hapa. Nisiposema hili sitokuwa nimejitendea haki ama nimewatendea haki. Kule nje tumemaliza uchaguzi, asitokee yeyote akatusaliti. Tukigundua kwa namna ambavyo tulivyopatia hivi, wewe unaleta chokochoko zako wakati wa uchaguzi, tunalala mbele na wewe, zipokee salamu hizo kabisa, na hatutobahatisha. Tunaitafuta dola wakati huu, hatutaki masiara, hatucheki na kima, chama kwanza, mtu baadaye. CCM oye!